Niseme hii maneno ya kuangalia ziwa kama hii na watu wengine mnapuuza, hii siyo jambo la kawaida, hapana. Na ni vizuri sana sana wakati tunaunga mkono serikali ikifanya mambo kama haya, na hii imeonyesha ya kwamba hii serikali ambayo iko hii si wakubafu, hapana, ni watu ya maana sana sana. Sitasema mengi, wacha nipumzikie hapo. Asante sana, asante sana.
Ningependa kuleta ujumbe wa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga.
Habari yenu wa Kenya. Mimi siku ya leo sijakuja kusema siasa. Kwa ajili hata wakati naangalia Mheshimiwa Balala, mimi nikikumbuka vile nimejaribu kung'ang'ana na hii vijana mbili, lakini kumbe hawa si ile vijana kienyeji, hapana. Nimehama, nimezungusha hao, na dakika ya mwisho nimeonekana mimi nacheza drama. Lakini wacheni niseme kitu ya ukweli. Si ukweli isemwe. Si ukweli isemwe. Najua wakati ingine Mheshimiwa Balala, wakati watu waliuliza mimi nitafanyia vijana nini, nilianza kuambia hao vijana tibim, vijana tialala, vijana pe, lakini kumbe yote ilikuwa drama. Mimi nitaunga mkono serikali hii na kwa miradi kama hii. Mungu abariki nyinyi. Asante sana, asante sana.
Ningependa kuleta ujumbe wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais wa pili, Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi.
Hebu kwanza tingiza kidole. Leo sijakuja kusema maneno ya siasa, lakini wacha niseme iko kitu moja. Nakumbuka Gavana Kimemia alipokuja kwangu, niliambia yeye siri ya uongozi ni kufanyia raia mambo mema, na ni ukweli kwa ajili yeye ile kitu. Wacha niseme watu ya Nyandarua, mumepata gavana yule afikirii hapa chini, anafikiria na kuona mahali mbali sana. Lakini leo kwa ajili hata hii kijana ingine Najib Balala ako hapa, wacha niambie yeye maana ya jina Ganu. Watu wengi hawajui Ganu inamaanisha Kenyatta alisema nikitoka Uhuru achukue, na yote ni maendeleo. Asante sana, asante.
Ningependa kuleta rambirambi na sauti za mwenda zake Waweru Mburu.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa yaliyotendeka. Leo nimewaandalia makala maalum kuhusu vile serikali ya Kenya imeanza kutambua mambo yaliyosahaulika na kuyaleta hadharani kupitia serikali yetu. Hapa jimbo la Nyandarua tunayo bahati kumpata gavana ambaye ataturembesha na nyuso zetu zitang'aa, sifa zetu zitang'aa Kenya mzima. Wacheni niseme ya kwamba mradi kama huu ama kuzindua miradi kama hii ni jambo la maana, manake ziwa hili nina uhakika litaleta utalii na litaboresha mazingira ya hapa. Sitasema mengi, lakini nawaambia ya kweli, mkiwaunga mkono viongozi hawa, hakika Kenya yetu itaenda mbele. Toka studio ni Waweru Mburu nikiwaaga kwa msemo chanda chema hakika uvishwa pete. Yani mheshimiwa wenu amekuwa chanda chema, wacheni tumvishe pete. Asanteni.
Ningependa kuleta kutoka Radio Inooro, Muturi wa Muiru.
Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũtiro wa Mũirũ na nĩ magũtangĩrĩ gwĩkĩrĩ kũmwĩra. Rĩu gũgĩkinya atĩrĩrĩ, mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciarĩrire Jehova Ngai, ĩni na cikĩra Moses nĩ tũkwenda maĩ. Jehova Ngai amwĩrire, ĩni ũringe ihiga na rĩrĩkuma maĩ. Ndĩmwĩre inyuĩ aikari a Nyandarua mwĩna Moses wanyu, ĩ na rĩu nĩanyitĩte mũthimbo yake na nĩakũringa na nĩmũkuona maĩ. Njuge wega mũno makĩria andũ a gũkũ mũrathimwo mũno makĩria, na ũmũthĩ ndathimithie na Najib Balala. Ĩni na nĩagũtaũrĩrwo hau nĩ mheshimiwa. Njuge na Najib Balala ũrathimwo mũno makĩria nĩ Jehova Ngai nginya harĩa ũrĩrangaga ũkĩrĩria gecũra mbeca kana indathi. Njĩtagwo Mũtiro wa Mũirũ na nĩ magũtangĩrĩ gwĩkĩrĩ kũmwĩra.
Ngai amũrathime.
Atakayefunga kurasa za wageni ni mtumishi wa Mungu Askofu Pius Muiru.
Tunaenda siku ya leo tutasoma Biblia, lakini ninataka niwalete ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani walimulilia Mwenyezi Mungu, na Mungu akaambia Moses, enenda ugonge jiwe na litatoa maji. Yaani siku ya leo wananchi wote sisi tumelia Kenya yetu, lakini Mungu amenena na ya kwamba serikali imeshika fimbo na inaenda kugonga jiwe na maji itapatikana. Somebody shout, maji itapatikana. Haikuwa siku ya kanisa, ningeitisha sadaka, lakini kama uko na sadaka nitachukua. Naitwa Pastor Pius Muiru wa Maximum Miracle Center, Odeon Cinema, Nairobi. Amen.
Asante. Asante sana. Tutafika kikomo cha wanenaji wetu. Hao ni viongozi mbalimbali ambao wamesema nasi. Kwa ruhusa ya mgeni rasmi, nitaomba sasa nimwalike.